Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Kwa majina anaitwa Joyce Damas Sadia, na mshukuru Mungu kwa ajili ya wakati tena ambao Mungu ametupa, na tunakwenda leo kujifunza neno la Mungu ambalo linasema Bwana atatenda jambo jipya. Bwana atatenda jambo jipya. Na ili somo tunakwenda kujifunza kutoka kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 43 mstari wa 18 mpaka mstari wa 19. Nami nitasoma. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya sasa, litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Mtu wa Mungu, Mungu anasema kwa habari ya kutenda jambo jipya kwenye maisha yako. Yamkini kuna vitu vingi ambavyo umepitia huko nyuma, lakini bado Mungu anakuambia kwamba atatenda jambo jipya. Unaweza kufika mahali ukakata tamaa kabisa, lakini bado Mungu anakuambia kwamba atatenda jambo jipya. Katika kutenda jambo jipya kwako, Mungu anahitaji baadhi ya vitu kutoka kwako. Jambo la kwanza, ukisoma ule mstari wa 18 anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza. Mungu anataka usiyakumbuke yale mambo ya kwanza, yale mambo ambayo huenda yaliumiza moyo wako, yale mambo ambayo yalikufanya ukafika sehemu ukakata tamaa na Mungu kabisa, ukasema kama ndio hivi basi natosha sasa, hata kuendelea na Mungu hapana, sitaendelea tena. Ukafika mahali ukawa ni mtu ambaye hauna mwendo, yaani hauna hatua yoyote ile, umekaa tu, mtu ambaye huna maombi tena. Ulikuwa ni mwombaji, umeacha kuomba. Ulikuwa ni mtu ambaye unapenda kumsifu Mungu, umeacha kumsifu Mungu. Ulikuwa ni mtu ambaye unapenda kusoma neno, umeacha kusoma neno, kwa sababu ya vitu ambavyo vimetokea hapo nyuma, kwa sababu ya vitu ambavyo vimetokea kwenye maisha yako, vikafanya moyo wako ukainama ukachoka. Lakini nakwambia kwamba yuko Mungu aliye mwaminifu sana kwa ajili ya maisha yako. Yuko Mungu anayekuwazia mawazo mema, na huyo Mungu ndio anasema na wewe leo ya kwamba atatenda jambo jipya, atatenda jambo jipya. Kitu kikubwa ambacho Mungu anataka kwamba usiyatafakari mambo ya zamani, achana nayo kwa tafakari mambo yaliyopita, kwa sababu siku zote mambo yaliyopita, yale mambo ya zamani huwa yanaumiza sana moyo. Ukianza kuyatafakari utaanza kuwaza, inakuwaje fulani alinifanyia hivi? Huenda kuna mtu ambaye aliumiza sana moyo wako, hata fulani alinifanyia hivi, hata fulani alinisema hivi. Kwa unapozidi kutafakari yale mambo ya zamani, ndivyo ambavyo yanavyozidi kuharibu moyo wako, ndivyo ambavyo yanavyofanya wewe moyo wako kuharibika, na moyo unavyozidi kuharibika ndivyo ambavyo unakuwa mbali na Mungu. Lakini kwa sababu Mungu ni pendo, Mungu anakupenda sana, mtu wa Mungu anataka kwamba akurejeshe, anataka kwamba afanye kitu kipya kwenye maisha yako, ili kwamba ufike wakati ufurahie wokovu wako, ufike wakati ufurahie Mungu wako, ufike wakati useme hakika ni Bwana amefanya kwa ajili yangu. Sasa Mungu anasema na wewe ya kwamba acha kuyakumbuka mambo ya zamani, acha kuyatafakari mambo yaliyopita, achana nayo kwa sababu yanaumiza moyo wako, kwa sababu yanakufanya unakuwa mbali na Mungu. Wewe angalia kile ambacho Mungu anasema kwa ajili yako. Anasema atatenda jambo jipya, atafanya jambo jipya. Unaweza ukasema kwamba hapana, haiwezekani, mbona nilikuwa na kazi na huyu Mungu alikuwepo kipindi hicho, lakini mpaka kazi yangu imefika mahali imeharibika kabisa, sina kazi tena. Bado Mungu anakuambia atatenda kazi, atatenda jambo jipya kwenye hiyo kazi. Bado Mungu anaweza kukupa kazi nyingine, bado Mungu anaweza kufungua mlango mwingine kwa ajili yako. Unaweza kusema hapana, watoto wangu walikuwa vizuri tu, walikuwa wanaendelea vizuri tu, lakini sasa hivi watoto wangu wameharibika, wanavuta bangi, watoto wangu wanakunywa pombe, watoto wangu wasikii, watoto wangu waendi kanisani. Bado Mungu ni mwaminifu kwa ajili ya watoto wako na kwa ajili ya uso wako. Anaweza tena akafanya jambo jipya, anaweza tena akarejesha watoto wako tena katika sehemu ambayo wako kwenye nafasi ambayo walikuwepo hapo mwanzo. Bado Mungu anakuwazia mema kwa ajili ya watoto wako. Bado Mungu anakuwazia mema pia kwa ajili ya biashara yako ambayo umejaribu kupambana juu ya biashara yako, ukachukua na mikopo ukaweka, ili kwamba biashara yako inuke, ili kwamba upate faida, ili kwamba upige hatua. Lakini katika vyote hivyo bado biashara haikuweza kupiga hatua, bado biashara ikafa, bado biashara kabisa ikaharibika. Lakini bado Mungu anakuwazia mawazo mema, mtu wa Mungu. Bado Mungu anataka atende jambo jipya kwenye biashara. Bado Mungu anataka kuinue tena. Mungu anachotaka kwamba usiyakumbuke mambo ya zamani, yanakuchelewesha, Yanakufanya ukae kwenye eneo moja kwa muda mrefu. Mungu anachotaka kwamba achana nayo, hata kuyatafakari. Inuka na mtafute Mungu, na Mungu atafanya jambo jipya kwenye maisha yako. Inawezekana ikawa ni ndoa ambayo adui ameshambulia ndoa yako, ameondoa amani kwenye ndoa yako, ameondoa furaha kwenye ndoa yako, ameharibu uchumi kabisa, ndoa haieleweki. Wewe mwenyewe ukijiuliza ni nini upati majibu, nini ambacho kimesababisha ndoa yako kuharibika, haupati majibu. Lakini bado Mungu ni mwema kwa ajili yako. Anataka atengeneze ndoa yako tena, anataka arudishe tena mahusiano mazuri kwenye ndoa yako, anataka aje tena furaha kwenye ndoa yako. Anachotaka Mungu ni wewe kumtazama, anachotaka Mungu ni wewe kuinuka na kusahau yale mambo ya zamani na kuacha kutafakari yale mambo ya kwanza, ili Mungu sasa akatende jambo jipya kwenye ndoa yako, akarejeshe furaha tena kwenye ndoa yako, akarejeshe amani tena kwenye ndoa yako, akarejeshe baraka tena kwenye ndoa yako. Nami napenda kuomba na wewe mtu wa Mungu, katika chochote kile ambacho unapitia, huenda labda ni changamoto ya kazi, huenda labda ni changamoto ya afya, huenda labda ni changamoto ile ambayo unapitia kiuchumi. Napenda kuomba na wewe tena kwa ajili ya hicho kitu, ili Mungu akaweze kutenda jambo jipya kwenye maisha yako, ili Mungu akaweze kutenda jambo jipya kwenye nyumba yako, ili Mungu aweze kutenda jambo jipya huenda kwa ndugu zako, katika jina la Yesu Kristo. Basi mtu wa Mungu, tutakwenda kuomba. Ningependa ukashika moyo wako ili tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye mtakatifu, Mungu uliye mwaminifu, kwa ajili ya watoto wako, ninawasogeza mbele zako watoto wao Bwana, wa kike na wa kiume. Ninaomba neema yako Bwana ikawe juu ya maisha yao. Ninaomba mkono wako wenye nguvu na uweza Bwana ukae juu yao. Baba, ukapate kutenda jambo jipya juu ya watoto wako. Baba, ukapate kutenda jambo jipya juu ya kila mmoja. Baba, achilia neema yako Bwana anayepita kwenye changamoto za ndoa. Baba, nakusihi tena Mungu wangu na Baba yangu, ukatende jambo jipya kwa habari ya ndoa yake, ukaachilia urejesho kwenye ndoa yake, ukaachilia amani kwenye ndoa yake, ukaachilia baraka zako kwenye ndoa yake kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Anayepita kwenye changamoto ya kukosa kazi, Baba, ushika na watoto wako Bwana wanahitaji kazi kwa muda mrefu. Baba, ukatende jambo jipya, ukafungue mlango wa kazi mbele yao, ukainue watu kwa ajili yao Bwana watakaowasaidia kuweza kupata kazi kwa ajili ya utukufu wako Baba. Asante hata kwa yule ambaye anapita kwenye changamoto ya biashara, anaanzisha biashara lakini zinakufa. Baba, nanyunyiza damu yako juu ya biashara yake. Naomba Baba ukaunyoshe mkono wako kwenye hiyo biashara Bwana, ukapate kutenda jambo jipya kwenye hiyo biashara, ukapate kuinua watu kwa ajili yake Bwana, ukapate kumpa mtaji Bwana, kwa jina lako Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, asante hata kwa ajili ya wale ambao wanapita kwenye changamoto za watoto wao, familia zimeharibika Bwana, ninaachilia damu yako juu ya watoto wao Baba. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, asante kwa sababu wewe ni Bwana unaoweza. Baba, ukarejeshe afya njema kwa watoto wao Baba, ukaachilie nguvu yako juu ya watoto wao kwa jina lako Yesu na kwa damu yako, ukatende jambo jipya juu ya watoto wao kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka damu Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja Baba, asante kwa ajili ya kila mmoja anayepita kwenye mambo magumu Baba, naomba ukatende jambo jipya Baba, naomba ukafanye jambo jipya kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Baba, tunaomba tukiamini ya kwamba umetusikia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, wote tuseme amen. Basi mtoto wa Mungu, Mungu akubariki sana na tena akutunze. Nami ningependa kukumbusha kwamba usiache kucomment video yetu wala usiache kushare, share na marafiki, share na jamaa. Mungu akubariki sana. Amen.